Yo, karibu tena Tubone Media, nyumbani kwa habari za moto trending kila kona. Leo tutaangalia exclusive story kuhusu msanii wa Bongo Flava Marioo ambaye ameachia wimbo wake wa nguvu Tete na tayari umeshika number 1 on trending kwa YouTube Tanzania. Je, unataka kujua details zaidi? Unataka kujua wimbo umefanya nini? Endelea kukaa nasi mwanzo mpaka mwisho wa hii video, na kama wewe ni mara ya kwanza unatuangalia, usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata notification na habari motomoto kama hizi. Na leo sasa tutaangalia ngoma ya kwake Marioo inakwenda kwa jina la Tete ambayo ameachia ikiwa na masaa, ikiwa na dakika kama 45 hivi. Na sasa sikia, wimbo huu wa Tete una 79,000 views ndani ya masaa 5 tu kwenye mtandao wa YouTube. Watu wamefikisha 79 views, 79 views kwenye mtandao wa YouTube, watu wameview sana, na kama kawaida ya Marioo mashabiki wamefurahi, na kwenye comment wakisema, moja kati ya comment inasema hii ndio hit ya mwaka. Watu wanaona hii ndio hit ya mwaka. Na kwenye hiyo ngoma sio view tu, pia Tete inakimbiza TikTok, Instagram Reels, watu wameshaanza kupiga challenge ndani ya mtandao wa TikTok na kwenye Instagram Reels watu wameshaanza kutia challenge huko, na ngoma imeshika trending sana, na hakuna msanii wa Bongo Flava anayepiga show kali kama hii kwa sasa. Na hiyo ndo ngoma imeshika trending kwa sasa, na hakuna msanii mwingine anapiga ngoma kali kama hii kwa sasa. Na kitu kingine ambacho tutaenda kufanya exclusive kwenye hii ngoma ya Marioo, tutaenda kuangalia unachotakiwa kujua kuhusu Tete. Nini unachotakiwa kujua kuhusu Tete kwenye ngoma mpya kwake Marioo? Tete imebeba mchanganyiko wa Afrobeat na mduara. Tunavyojua Afrobeat, mambo ya mabitibiti na mduara, na ikileta hisia kali za mapenzi zinazopenya moyoni mwa mashabiki. Kama tunavyomjua Marioo ni msanii ambaye anafanya vizuri sana kwenye mambo ya mapenzi na hisia zake zinapenya sana mioyoni mwa mashabiki. Na usisahau imetayarishwa na Estokiz, kama tunavyomjua Estokiz Zombie hajawahi kuharibu kazi, na imetayarishwa na producer Estokiz, na jina kubwa linalohakikisha kila ngoma inakuwa banga, na tunavyomjua Estokiz hajawahi kuharibu kazi, Mr Zombie aka Zombie Estokiz. Na video yake amemshirikisha mpenzi wake Paula, mpenzi wake Paula kama video queen, jambo ambalo limezua gumzo kila kona, watu wakiwa wakijaji sana wakifanya nini, lakini amemshirikisha video queen ambaye ni mpenzi wake Paula. Sasa je, mashabiki wanasemaje kuhusu hiyo ngoma? Tukaangalie mashabiki wanasemaje kuhusu hiyo ngoma. Mashabiki wanazungumza, moja kati ya comment inasema, sitosoma zote, lakini moja kati ya comment inasema Marioo anatupeleka mbali huyu kijana, hawezi kusimamishwa na mwingine, ameandika. Watu wanamsifia sana Marioo kwamba hawezi kusimamishwa na mtu mwingine, na kijana amejitahidi sana kuandika. Na nyingine nasema Tete ni klasiki kabla hata mwezi haujaisha. Wanasema kabla hata mwezi hujaisha Tete saizi ni klasiki. Na unaweza kuona jinsi muziki unavogusa kila mtu. Unaona jinsi muziki unavogusa kila mtu, kila mtu anaachia komenti yake pale, ni namna gani muziki unakuwa umemgusa. Na tunarudi kwako shabiki sasa, unasubiri nini? Katazame wimbo wa Tete kwenye YouTube, au download app yoyote ambayo una downloadia wewe, platform yoyote unapenda kudownloadia. Na kama hapa Tubone Media tunataka kusikia maoni yako. Je, wewe nini maoni yako? Umesikia maoni ya wadau mbalimbali, na sisi kama hapa Tubone Media tunataka tusikie maoni yako. Je, maoni yako ni nini kuhusu huo wimbo wa Tete wa Marioo? Na hapa ndipo Tubone Media ilipoishia. Shukrani kwa wote ambao mmetusikiliza mwanzo mpaka mwisho, na usisahau kusubscribe ili kuwa kwanza kupata vitu vizuri kutoka Tubone Media. Keep watching.